Kulingana na SHA, wale ambao wamesajiliwa kuwa wanachama wa SHA, SHA imewatengea kwa mwaka shilingi 900,000 per individual. Bora tu umejisajili kwa SHA, ukienda kutafuta huduma ya primary health care ambayo inapatikana kwa dispensary, kwa health center na kwa hospitali za sub county, utatibiwa bure, bora ukuwe kwa kiwango ile ya shilingi 900, ile ambayo ni shilingi 75 kwa mwezi. Sasa hospitali nyingi zinalalamika kwamba shilingi 75 kwa mwezi haitoshi kwa yale matibabu ambayo wananchi wengi wanatafuta katika zile hospitali ambayo yako katika category ya primary health care. So ukifika hospitali na pengine umeenda kushughulikiwa tatizo ambayo ulifikiria it falls within the primary health care, na hospitali ikiona kwamba hiyo pesa itakuwa ya chini sana, wataamua wakuitishe cash money, ama kama hauna cash money watajaribu kutuma maombi kwa SHA, na SHA itaangalia kama ile invoice ambayo Wakenya walitumiwa ya kuwa walipe ile malipo kwa kila mwezi, kama hujalipa basi SHA haita approve yale malipo. So wale Wakenya wengi ambayo wana furaha wanasema SHA inafanya kazi ni wale Wakenya ambao pengine wameenda hospitali, umeambiwa ambako ufanyiwe procedure surgery na hujasajiliwa kama SHA, unajisajili leo kama SHA, alafu SHA ina approve, unalipiwa pesa hiyo, kama ni 150,000, kama shilingi 200,000 unalipiwa, alafu unaenda nyumbani. So the catch here is that those who register and they have been given an invoice, they must pay the monthly subscription for them to enjoy the services. We also have a small percentage of Kenyans who are only registering for the purposes of accessing that payment, surgical payment, payment for some procedure from SHA. Once they enjoy their services, again they default. So leaving SHA in a financial distress because SHA relies on those monthly subscription. So what we need to do, we need to find a way whether we can pump in some money and increase the outpatient limit from 900 to an amount that will make hospitals comfortable, not to decline offering those services to Kenyans because they feel the amount of money they are being paid is very low, and suggesting that their patients pay cash money or go the normal SHA way, which the normal SHA way is only successful to those Kenyans whose subscription is up to date.